Umependeza sana.
Asante.
Unavutia mama yangu.
Asante.
Kwa wale ambao wanakuona kwenye picha na kwa kupiga picha za tekno wenyewe wanasema na kuona labda mbaya, una nini la kuambia?
Mi naamini kwamba kumwona mtu mzuri au mbaya ni wewe unavyoamua, ni maamuzi ya mtu binafsi. Kwa hiyo siwezi kulazimisha mtu anione mzuri au siwezi kulazimisha mtu anayeniona mzuri anione mbaya. Mtu anavyoamua kuniona vyovyote anione, as long as it doesn't change me, hainibadilishi. Mi nitabaki hivi hivi nilivyo.
By the way, leo ni siku kubwa sana kwa dada yetu Irene Uwoya. Hatujajua ni kitu gani ambacho kinaenda kusemelewa ndani kwa kuwa naye ni mtu ambaye uko invited, labda ungetudokezea ni kitu gani Irene anaenda kukiongea au anaenda kukizindua siku ya leo.
One thing about Irene, anatualikaga kwenye vitu ambavyo hatujui. Unaweza kukuta huko ndani anaenda kuolewa. So I really don't know. Sijui. Nimealikwa tu, nimepewa kadi ambayo sijui kwa sababu gani niko hapa.
Okay.
Yeah.
Tumezoea kuona red carpet za Marekani, mastaa wakiingia basi wanaingia na couple zao, pembeni akiwa baby. Ay, Lulu, baby yuko wapi? Hatujamuona hapa.
Nadhani sio mara ya kwanza, ni mara nyingi. Mimi na mwenzi wangu ni watu ambao wote pengine tuko kwenye field moja, lakini tuko tunatofautiana kidogo. Kwa hiyo mara nyingi hatuongozani. Tuna namna fulani ya utofauti.
Hii inamaanisha kuwa shemeji hapendelei mambo hizi.
Siwezi kuusemea moyo wake, lakini nadhani pia kazi zetu ziko tofauti. Kwa hiyo kama tunapishana kidogo.
Watu wamekuwa wakimtania sana Elizabeth Michael kupitia mitandao ya kijamii Instagram. Kuna picha ambayo ilikuwa na trend ikionyesha kidole kilikuwa kimevalishwa pete alafu kimevimba sana kile kidole.
Yeah, hauwezi kuzuia mtu kusema chochote ambacho anataka kusema kuhusu wewe. Kwa hiyo whatever they say, it's fine.
By the way, raia wamekuwa wakisubiria sana wakitegemea kuwa labda Elizabeth Michael hivi karibuni ataolewa na vitu kama hivyo. Imekuwa ni muda mrefu sana na watu wana kiu ya kuona au wanatamani, kwa sababu sio kitu kibaya, unajua ni kitu kizuri. Ndoa lini labda?
Kwa sasa hivi siwezi nikaambia tarehe au siku au lini, but kama Elizabeth Michael, ninachoweza kusema ni kwamba tuendelee kuombeana heri. Naamini ipo siku itafika. Sijajua kama ni kesho au kesho kutwa au miaka 10 ijayo au miaka 20 ijayo, I don't know. But tuendelee kuombeana heri.
Kila mtu amekuwa na wish yako ni lini uolewe? Ukifikisha umri gani labda ndo uolewe sasa uwe na familia?
Oh, kiukweli, zamani kidogo niliwaza kuwa na vitu viko tofauti kidogo. Yaani as time goes on, unavyozidi kukua unaanza kuona mambo kwa jicho la tofauti. Zamani hata nilikuwa siwazi ndoa kiukweli. Hapo zamani nikiwa maybe 17, 18, 19 mpaka 20 nilikuwa siwazi kuolewa. Nilikuwa nawaza tu niwe mama wa mtoto, na nilitamani sana niwe na mtoto wangu wa kwanza nikiwa na miaka 22. Unfortunately, I'm now 25 na bado sina, but I believe itafika wakati nitakuwa naye. Lakini ndoa ilikuwa sio kitu ambacho nilikuwa nakitamani sana. Kwa hiyo bado siwezi kusema natamani lini kuolewa. Mimi naamini kila kitu ni mpango wa Mwenyezi Mungu, na ninaamini itakapokuwa wakati wa Mungu itatokea tu.
Elizabeth, tulikuona kwenye baadhi ya interview ulisema kuwa huwezi kuolewa kwa sasa hivi ingawa umevishwa pete kwa sababu kuna baadhi ya mambo unataka uyafanye kwanza. Ni mambo gani hayo maybe tunataka tuyafahamu?
Nadhani mlini misquote. What I wanted, yani kitu ambacho nilikuwa namaanisha ni kwamba sio kwamba siwezi kuolewa kwa sasa hivi. Ni kwamba pengine hiyo mipango ipo, lakini kuna mipango ambayo inabidi nifanikishe kwanza kabla ya ndoa. Sio kwamba nikitaka kuolewa sasa hivi nitakataa. No, no, no. Lakini pengine kuna vitu ambavyo nadhani inabidi nivifanikishe kabla ya hicho kitu. Na sio kwamba ikitokea nataka kuolewa sasa hivi nitasema hapana.
Kwa hiyo kama ikitokea ukaolewa kabla ya kufanikisha hiyo mipango yako,
Unajua kwenye wanasema mipango sio matumizi, eh? Ikitokea nikaolewa kabla hiyo mipango yangu, nitaendelea kuhakikisha inatimia pengine hata nikiwa ndani ya ndoa. Lakini vitu kiukweli, unajua kila mtu hata unavozaliwa unakuwa na dreams, una vitu ambavyo unatamani. Kuna yani hata wewe, sijui kwa watu wengine, lakini kwa mimi kila mwaka unavosogea natamani mwaka huu niwe na hiki, niwe na kile, nifanye hiki, nifanye kile. Kwa hiyo kiukweli kuna vitu ambavyo Yani natamani vingetokea kabla ya hicho kitu, lakini kama itatokea ndoa ikatokea kabla ya hivyo vitu pia it's well and good. Nitahakikisha kwamba vinatokea nikiwa huko ndani.
Tumeona baadhi ya wasanii wenzako wakipigwa na waume zao na moja mbili tatu, hiyo kwa upande wako haikuogopeshi?
Mi ninachoamini njia yako sio njia yangu. Hata ulivyotoka nyumbani kufika hapa sio kwamba mi ndo nimetoka kutumia the same way kufika hapa. Kwa hiyo hainiogopeshi, lakini inanipa tu alert kwamba kitu kama hiki kipo, kina exist, inabidi niwe aware, na kama kitatokea kuna this njia inabidi nizifanye, lakini sio kwamba kitu ambacho kinaweza kunizuia kufanya kitu chochote.
Elizabeth Michael akiwa deep in love anakuwa ni mtu aina gani?
Mimi ukiacha kuwa deep in love, mimi kama mimi I'm a very good person, I think. Na watu ambao washawahi kuwa karibu na mimi wanaweza wakawa mashahidi wa hilo. Mi ni mtu mzuri, ni mtu nina moyo mzuri sana, mi ni mtu mkweli. Yaani kama sikupendi, nitakuonyesha sikupendi. Like I'm not two-faced. Mimi siwezi kuwa mnafiki. Yaani kama sikupendi, I'll make sure kwamba unajua sikupendi. Kama nakupenda, I'll make sure kwamba unajua nakupenda. Ni mtu ambaye ninajali sana sana, na ni mtu ambaye napenda mafanikio yangu na ya wenzangu. Nikiona mi nafanikiwa natamani sana kuvuta na wengine wengi nyuma yangu. Sipendi kufanikiwa peke yangu kwa sababu najua nikifanikiwa peke yangu wewe utakuwa mzigo wangu, na mimi sitaki uwe mzigo wangu. Nataka tufanikiwe wote ili wote tu enjoy. Yeah.
Okay, swali la mwisho labda, umekuwa ukipata deals mbalimbali, tunaona matangazo ambayo umekuwa ukiyapata kama mtoto wa kike, na hongera kwa hilo kwanza. Na nataka nije upande ambao ulikuwa ukitrendi sana, habari zilikuwa nyingi sana kuhusiana na Gigy Money na Nandy. Yes, Gigy alilalamika kuwa Nandy anamwibia deal zake na anasema anapita njia za panya, naweza nikasema nikitumia lugha hiyo kwa uzuri. Ukiwa kama mtoto wa kike ambaye vile vile unapata ile deals, vitu kama hivyo ambavyo unaviona wanawake wanavifanya, kwa mfano Nandy na Gigy, au Gigy kuongea kile ambacho alikihisi kuibiwa au ameibiwa, wewe unalizungumziaje?
Mnanitafuta ubaya. Honestly, mi sijui chochote kuhusu hicho walichoongea au walichokuwa wana go through, lakini what I know is kilichoandikwa kwako ni chako. Kinaweza kikachelewa, kisije leo, kisije kesho, lakini kama ni cha kwako hata kitachukua miaka 10, lakini kitarudi kwako. That's what I can say. Kwa hiyo inawezekana hivyo vitu vipo, siwezi nikasema vipo au havipo. Pengine vipo, kwa sababu mimi haijawahi kunipitia, sio kusema havipo au kwa sababu haijawahi imewahi kunitokea nikasema vipo. Inawezekana vipo au havipo, lakini nadhani at some point kama mtu inamtokea sort of a situation, nadhani kulalamika, kuongea haiwezi kuwa solution. Ni kuhakikisha unaendelea kufanya kazi na kuwaaminisha watu kwamba you deserve hiyo nafasi.
Is it true kuwa adui ya mwanamke ni mwanamke mwenzie?
Pengine kwa namna moja au nyingine, wanawake tuna this type of mentality ambayo iko tofauti kidogo. Unajua sisi ni wanawake, tunaoneana wivu, ni kawaida, ndo nature yetu tulivyoumbwa. Hatuwezi, that's the fact. Hatuwezi kupigana tukakataa. Yaani ndo nature yetu. Lakini kuna baadhi yetu including myself ambao unaamua kuichukua ile mentality na whatever we have in nature kuweka in a positive way. Like ukaona wivu, lakini wivu wa maendeleo kwamba mwenzangu ana hiki, let me fight this way to get ahead, au kumkaribia au kuwa sawa sana yeye, au kufanya kitu ambacho kitatufanya wote tuwe pale. That's it.
Okay, la kumalizia, tumalizie hapo kwenye wivu.
You said it was a nice
This is the last question. Hapo kwenye wivu wa maendeleo, ni wivu mzuri kama ambavyo umesema. Nataka uniambie ni msanii gani ambaye umekuwa Okay, ni msanii gani ambaye umekuwa ukimwangalia na unatamani kuwa pale ambako yeye amefika kwa namna moja ama nyingine?
Thank you, manager. That's my manager. Pretty manager. Tanzania.
Yes.
Tanzania naweza nikasema kila mmoja anani inspire kwa namna yake, kwa sababu wote we are fighting to get there.
Hakuna mmoja ambaye amesimama tukasema tunamwangalia. Wote bado tuna struggle ku get there. Kwa hiyo kwa Tanzania ninaweza kusema wote. Ila kwa nje ya Tanzania I love Beyonce sana.
Yani Mr. Lava ZNTZ Anto hapa. Una check Top Level TV, usichomoke, usisahau kusubscribe hii account. Hala.